Walisema dunia imejaa utajiri, lakini mifuko ya wengi ilibaki tupu. Walisema kila kitu kina bei, lakini hawakusema maisha yenyewe yanapimwa na nini. Nikaanza kujiuliza, kama karatasi inaweza kuwa pesa, je, maisha nayo yanaweza kuwa namba tu? Nilitembea sokoni asubuhi ya mapema, nikakuta bei zimeamka kabla ya jua. Mkate ulikuwa na hadithi ya kupanda na kushuka, maji yalikuwa na historia, kodi na ushuru. Nikaona mama akihesabu ndoto mezani, akichagua kati ya chakula na kesho. Kijana mmoja akiwa amebeba shahada mkononi, lakini mifukoni kulikuwa na upepo tu. Nikamuuliza, kwani elimu uliahidi nini? Akacheka kwa uchungu, iliniahidi nafasi, lakini haikunipa mlango. Uchumi wa karatasi, nani anaandika thamani ya mtu? Uchumi wa karatasi, mbona namba zinakuwa lakini maisha yanapungua? Tunapima kila kitu kwa bei, lakini hatupimi maumivu. Tunapima mali kwa hesabu, lakini hatupimi huzuni. Yeah. Niliona soko la ajira likiwa na foleni ndefu, kila mtu akiwa na karatasi mkononi, lakini hakuna aliyekuwa na uhakika kama karatasi hizo zina maana au la. Nikaona nyumba zinauzwa kwa namba, lakini familia zinapoteza mali pa kukaa ndani ya mioyo. Nikaona mabenki yakihifadhi pesa kwa usalama, lakini watu wakihifadhi wasiwasi mioyoni mwao. Nikajiuliza, kama kila kitu kina thamani, kwa nini kila mtu anahisi hana thamani? Usiku mmoja nikamwota mhasibu wa dunia. Alikuwa na daftari kubwa kuliko bahari. Nikamuuliza,
Kwa nini unaandika maisha watu?
Akasema,
Mimi sioni maisha.
Ninaona namba tu. Nikastuka, nikagundua hatari kubwa zaidi si umaskini, bali kupimwa kama takwimu. Leo nimeanza kuona tofauti ya thamani na bei. Pesa inaweza kununua chakula, lakini haiwezi kununua njaa. Heshima inaweza kujenga nyumba, lakini haiwezi kujenga amani ndani ya nyumba. Inaweza kufuta umaskini kwenye karatasi, lakini haiwezi kufuta machozi ya usiku. Nikagundua kuna watu matajiri kwenye akaunti, lakini maskini kwenye nafsi, na kuna watu maskini kwenye namba, lakini matajiri kwenye maana ya maisha. Uchumi wa karatasi, nani anaandika thamani ya mtu? Uchumi wa karatasi, mbona namba zinakuwa lakini maisha yanapungua? Tunapima kila kitu kwa bei, lakini hatupimi maumivu. Tunapima mali kwa hesabu, lakini hatupimi huzuni. Siku dunia itakapokubali kwamba si kila kitu kinaweza kuhesabiwa, tutajua thamani halisi ya mtu. Haiandikwi kwenye karatasi, inaandikwa kwenye maisha anayoishi mwingine.
Kimya, sauti ya karatasi.